Ndiyo makao makuu ya nchi, na ukiangalia facility hii, uwekezaji ambao umefanyika, alafu kwa nini hatuendi? Kwa hiyo nikawa kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa sana, lakini nafurahi kwa kweli baada ya kuja Dr. Chandika tunaona mambo yanaenda. Mimi nakupongeza wewe na timu yako, lakini na watumishi wote. Leo hii hata wabunge wakiumwa wanakimbilia hapa. Zamani watu walikuwa wanaenda DMCT, ile inaitwaje?
DCMC.
DCMC na General. Kwa hiyo leo tunaona watu wengi, hata bidi kija naona watu wamejaa. Hongereni sana, lakini kipekee niwapongeze kwa jitihada ambazo mmefanya kuanzisha huduma za upandikizaji figo, na nimetaarifiwa kwamba wale wagonjwa wanne ambao walipandikizwa figo wanaendelea vizuri na kliniki hapa, lakini pia mnatoa huduma za kliniki za ufuatiliaji kwa wagonjwa 9 ambao walifanyiwa nje ya nchi. Kwa huu ndio matunda tunaona ya uwekezaji wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini nimefurahi pia kusikia kwamba mnaenda vizuri katika masuala ya macho, na leo hii tunazindua huduma hii ya uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya moyo kwa kutumia mtambo wa kisasa, kitaalamu inaitwa Cath Lab. Hongereni sana, na kwa kweli kipekee hii ndiyo kama alivyosema mganga mkuu, mimi napenda kutumia neno kujiongeza. Nimefurahi sana mkurugenzi, umejiongeza. Na kila nikisimama nikipata nafasi nawaambia waganga wakuu wa mikoa, medical officer in charge, kwa nini msiangalie Dr. Profesa Janabi anavyofanya, Profesa Museru anavyofanya? Lakini kwa waganga wakuu wa hospitali nilikuwa nawaambia angalieni Dodoma General Chaula alivyokuwa anafanya, kwa sababu unakuta alikuwa ameitoa pale, unakuta mapato na actually kwenye swala la dawa pale ndio nilikuja kujifunza kwa. Unapita huko kwenye hospitali za rufaa za mikoa unaambiwa dawa hakuna. Kwa nini eti hatuna hela za MSD? Nikamwambia mbona Chaula aliweza kuongeza? Ulianza na milioni 5 alafu ukafika bilioni 2 bajeti ya dawa, wala kusubiri hela za Wizara ya Afya.
Ndio, milioni 5. Sawa.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana Dr. Chandika, umejiongeza kwa wewe pamoja na timu yako, lakini kipekee niwapongeze sana Profesa Janabi Jakaya Kikwete Cardiac Institute ambao umekuja kuhakikisha kwamba huduma hii inafanyika na hamkutaka kusubiri. Tusio wabaguzi kwamba tunasema wazungu, lakini mmejijengea wenyewe uwezo wa wataalamu wa ndani kuhakikisha mnasimama. Hongereni sana kwa kweli, mmeweka historia kubwa katika huduma za matibabu ya moyo nchini Tanzania, lakini katika mkoa wetu wa Kigoma Dodoma ambao ni makao makuu. Na orodha ambayo Dr. Janabi amesema kuna wagonjwa wa Maswa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi tunampunguzia mzigo JKCI, kwa sababu wagonjwa wa Mwanza, Singida, Dodoma, Shinyanga, Tabora, hata Mbeya aende Dar es Salaam na kuja Dodoma, atakuja Dodoma, kwa nini aende Dar es Salaam? Kwa hiyo Mbeya, Iringa, Ruvuma, maana yake tutakuwa tumewapunguzia mzigo wananchi wa kutafuta huduma za matibabu haya ya moyo kwa kutumia mtambo wa kisasa wa uchunguzi. Lakini pia maana yake sasa tunamwacha JKCI ana focus kwenye super super specialized cardiovascular disease. Kwa hiyo sasa hapa tuna focus ni specialized, lakini sasa JKCI tunamweka sasa anakuwa ni ule, mimi natumia neno okay, katibu mkuu, bingwa wa daraja la juu. Maana ni ubingwa, lakini sasa kule anaenda kufocus. Kwa hiyo hongereni sana, na kwa kweli mimi nimefurahi sana kwamba mnashirikiana na JKCI ambao wao kwa kweli wanatubeba sana katika historia hii ya utoaji wa matibabu ya kibingwa toka Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, na kwa sababu amejenga uwezo mkubwa sana, na ndio maana kwa asilimia tumepunguza rufaa za matibabu ya moyo nje ya nchi kwa asilimia 95. Na hii nikiangalia kwa mfano katika upasuaji wa moyo kwa kufungua kifua, open heart surgery, ukiangalia 2014 Jakaya Kikwete alikuwa anafanya watu 100, anafanyia watu 127 tu, lakini 2017 anafanyia zaidi ya mara mbili. Anaweza kufanya upasuaji wa moyo kwa kufungua kifua kutoka watu 127 hadi watu 275 kwa mwaka. Kwa hiyo unaona kwamba tayari utaalamu unajengeka. Lakini tukiangalia upasuaji wa moyo bila kufungua kifua, mwaka 2014 walifanyia watu kama 100. 2017 sina takwimu za 2018, lakini 17 amefanyia watu 770. Kwa hiyo unaona kwamba tayari tunajenga uwezo wa ndani, na ndio maana tumekata rufaa za wagonjwa nje ya nchi kwa zaidi ya asilimia 95.
Juzi ndio maana nikamjibu mbunge mmoja ananiambia, "Oh, Mheshimiwa Waziri, mmewatisha madaktari wenu hawaandiki rufaa nje ya nchi." Nikamwambia na kuambia na kujibu kwa takwimu. Sasa tunawatisha vipi? Kama Jakaya Kikwete alikuwa anafanyia wagonjwa 100 mwaka 2014, mwaka huu anafanyia wagonjwa 770, mwaka 2018 ni 1056. Sasa tunampeleka nani nje? Kwa hiyo saa nyingine wapinzani wanataka tu kusema maneno kwa ajili ya kujifurahisha, lakini hakuna daktari ambaye tumemkataza asitoe rufaa nje ya nchi kama amejiridhisha na kuthibitisha kwamba matibabu hayo hayapatikani. Wandugu wanahabari, ujumbe ni kwamba sasa hivi serikali yetu, nchi yetu ina uwezo wa kutoa huduma za matibabu ya kibingwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tulikuwa tukiangalia takwimu za Ocean Road kabla hatujafunga mitambo ya Linac, tulikuwa tunawapeleka wagonjwa nje, lakini kuanzia Septemba, katibu mkuu, nadhani umeziona zile takwimu, mpaka Disemba wagonjwa takriban 77 ambao wangepelekwa nje ya nchi sasa hivi wanapelekwa, wanafanyiwa matibabu ndani ya nchi. Kwa hiyo mimi nipongeze pia JKCI kwa kuona haja na umuhimu wa kushirikiana na Benjamin Mkapa kutoa huduma hizi, lakini maelekezo yangu sasa lazima pia tuhakikishe Mbeya inasimama, tuhakikishe KCMC inasimama, tuhakikishe Bugando inasimama. Uzuri wa Bugando tunaye Profesa William Mahalu na wanafanya vizuri na wenyewe, lakini bado hawajaanza katika huduma za cath lab. Kwa hiyo mimi ni baada ya kupongeza JKCI na Benjamin Mkapa, niendelee kusisitiza kwamba katibu mkuu pamoja na wataalamu wa afya, maana mmesema waziri lazima tuwape kipaumbele wataalamu. Mimi nataka kuthibitishia, mimi na naibu waziri tutahakikisha kwamba tunaendelea kutoa kipaumbele katika kuimarisha mazingira ya utendaji kazi ya wataalamu wetu wa afya pamoja na kuhakikisha kwamba kuna kuwepo vifaa na miundombinu. Na kipekee kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kuna watu wengine wanapenda kusema tu rais anajenga madaraja, rais anajenga SGR, rais anajenga Stiegler's Gorge. Wamesahau pia kuonyesha kwamba hata katika masuala ya maendeleo ya watu kuna uwekezaji mkubwa sana ambao Mheshimiwa Rais ameufanya. Na ndio maana leo tunaona maboresho makubwa Muhimbili, tunaona maboresho makubwa JKCI, tunaona maboresho makubwa katika hospitali yetu ya Jakaya ya Benjamin Mkapa, lakini pia katika ngazi ya msingi tunaona vituo vya afya vinavyojengwa, tunaona vifaa ambavyo tunanunua pamoja na vifaa tiba. Kwa hiyo kipekee kwa kweli binafsi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameamua kuwekeza kwenye afya za Watanzania. Na mimi nikuahidi tu katibu mkuu, tutashirikiana pamoja na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba sekta ya afya inaendelea kufanya vizuri zaidi. Na mimi narudia kusema utalii wa matibabu Tanzania inawezekana, na tuifanye Tanzania kuwa nchi ya kitalii kwa ajili tu ya huduma za matibabu. Nimalize kwa kumshukuru pia Dr. Mvungi kwa kuwepo hapa, lakini kwa kuahidi kwamba wewe kwa kutumia chama cha madaktari wa moyo Tanzania mtaendelea kufanya kazi na sisi. This is our vision. Kwa kweli sisi tunataka katika kila kanda tuwe na huduma hizi zote. Alafu sasa tumwachie JKCI yeye adili na complicated cases. Kwa hiyo nakushukuru sana Dr. Mvungi, nimefurahi kuona, lakini nimeshukuru pia ulipotueleza wapi tumetoka. Binafsi nimefarijika sana, na katibu mkuu nataka kuahidi kwamba tufanyie kazi wazo la kutambua na kuthamini mchango wa watu ambao wameweka historia katika eneo maalum. Kwa mfano katika suala la huduma za matibabu ya moyo, Dr. Profesa Idrisa Kikula, kwa kweli lazima tuandae Mtulia lazima tuandae kitu. Maybe siku ya moyo duniani, let us at least appreciate mchango wake angalau kila mwaka kama wizara, hebu tu recognize. Tunaweza tukasema sijui, najua kuna Profesa William Mahalu, lakini angalau tutambue kwa kweli hata tu certificate of appreciation mtu akaihang ukutani kwake, na tukamwomba Mheshimiwa Rais asaini au waziri mkuu au ikishirikana mimi mwenyewe, kwa kweli itakuwa ni jambo jema na jambo la heri. Na the way forward ya Benjamin Mkapa, mmeanza, hakuna kurudi nyuma. Mmeanza na wagonjwa 11 kwa ushirikiano na JKCI. Maana yake hatuwezi kushuka chini, na mahitaji ni makubwa sana. Daktari anafurahi, namuona pale daktari mtaalamu wa kitengo cha moyo. Kwa hiyo hatuwezi kurudi chini kwa sababu mahitaji ni makubwa sana. Lakini mimi narudia kusisitiza, kinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu kuna vyombo vya habari. Kabla hatujaenda kwenye matibabu, Tuhakikishe kwamba tunazingatia ulaji wa vyakula unaofaa pamoja na kufanya mazoezi, lakini kupunguza matumizi ya kujiepusha na matumizi ya pombe kupita kiasi, lakini pia na uvutaji wa sigara na tumbaku. Na pale mtu ataumwa, basi nitoe wito kuhakikisha kwamba wanajenga wananchi utaratibu hata kabla ya kuumwa kuchunguza afya zetu mara kwa mara, angalau mara moja kwa mwaka, lakini pale ambapo pia umeshapata tatizo kufika katika hospitali zetu. Na katibu mkuu amesema vizuri suala la bima. Tutaweka infrastructure, vifaa tiba na wataalam, lakini mwisho wa siku kuna suala la affordability. Kwa hiyo tunaweza tukafanya mambo makubwa, lakini Watanzania wengi wasimudu huduma hizi za kibima. Na wagonjwa wote 11, ndugu wanahabari, ambao wamefanyiwa leo wana bima za afya. Hakuna mgonjwa ambaye amelipa fedha kutoka mkononi kwake. Kwa hiyo na gharama ni milioni 2. Lakini kwa yule mgonjwa ambaye amekutwa na matatizo makubwa ya moyo amewekewa tunaita kifaa stent kwa Kiswahili vyuma.
Vyuma.
Ina maana ni milioni 6. Sasa niambie, katika mazingira ya kawaida mfanyakazi wa maana serikali tuna bima, kwa mwananchi wa kawaida milioni 6 anaipata wapi? Na dawa unatakiwa kutumia karibu 80,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari niendelee kuwahimiza Watanzania kujiunga na bima ya afya, kwa sababu huwezi jua utakuja kupata tatizo gani la maradhi. Baada ya kusema hayo, ni washukuru sana na nawapongeza sana watendaji wa Benjamin Mkapa, lakini pamoja na JKCI, katibu mkuu nakushukuru sana. Na mimi nafurahi kwamba umekuja Wizara ya Afya kwa sababu najua wewe ni msukumaji sana wa mambo, ni mfuatiliaji mkubwa wa mambo. Naamini hata na mimi stress kidogo zitapungua za kufuatilia mambo, kwa sababu mimi nitakuwa napewa mambo ambayo yatakuwa ameshaiva. Kwa hiyo kila laheri, naamini mtashirikiana na mganga mkuu wa serikali. Saratani lazima tuanze mapema.
Tuanze
Lini? Lazima katibu mkuu tulisimamie hili.
kabla ya mwezi wa saba,
Angalau tunaweza tukaanza na chemotherapy, tupunguze safari za wagonjwa Dar es Salaam.
kabla ya mwezi wa saba.
Kwa hiyo tuanze saratani, lakini nimefurahi pia kwamba angalau pia tutaanza na emergency medicine unit. Na yuko wapi yule mtaalamu ambaye amekuja hapa? Yuko wapi? Dr. nani yule?
Dr. Dirwejes Dirunga.
Dr. Dilunga yuko wapi? Hayupo? Ah, basi. Kwa hiyo nimefurahi pia kuona, na hii ndio ndoto yangu, kwa sababu Rais alivyotupa hospitali za rufaa za mikoa, nikamwambia katibu mkuu aliyepita na CMO, hivi kitu gani sisi tunaweza kuonyesha kwamba sasa kuna maboresho katika hospitali za rufaa za mikoa? Kwa moja eneo ambalo kwa kweli niliwaelekeza na nafurahi kwamba hapa limeanza kufanyiwa kazi ni kwa ajili ya huduma za magonjwa ya dharura na ajali. Wananchi wengi wanakufa katika geti la hospitali. Au ni sawa, au wewe ndio umekuwa trained na Dr. Chaula, hongera sana. Kwa hiyo sasa nyie, kwa sababu hii ni kama zono national, kwa hiyo tunataka sasa tunapoanzisha hizi EMD, Emergency Medicine Unit, kwa wewe ndio unaenda kubuild uwezo Iringa kwenye kanda yako hii, Singida. Kwa hiyo inabidi pia muwe mnampangia ratiba, ndio maana yake.
Sawa sawa.
Yaani nani, katibu mkuu umeelewa maana yake? Kwa sababu huyu sasa anatakiwa kushuka. Kwa hiyo ina maana anapokuja Dr. Juma kwa kanda hii anatakiwa huyu ndio awe focal person wake. Sasa huyu ndio anashuka naye kwenye mikoa hii minne. Kwa hiyo tunaigawa kwa kanda. Hongera sana. Kwa hiyo tunataka pia tu keep busy.
Ni sehemu ambapo pameziba.
Ah, umeziba.
Umeziba. Kwa hiyo kazi kubwa ya hii mashine, kazi mojawapo ni kuangalia hii mishipa ambayo imeziba. Kwa hiyo huu ni mojawapo ya mshipa ambao tuliuona umeziba. Sasa kilichokuwa kinafuata, tulikuwa tunaangalia na upande mwingine wa kushoto, amini wa kulia.
Mm.
Hebu tuende na upande wa kulia.
Mm.
Hizi ni image tofauti tofauti. Hii ni aina nyingine ya image ambayo ni the same, sema katika engo tofauti.
Mm. Mm.
Inaonyesha ile lesion katika style nyingine. Ya hii kitu tunakiita stenosis, coronary arterial stenosis. Twende kwenye image nyingine.
Hao mheshimiwa ndo wanaweza kupata kifo cha ghafla.
Hawa.
Twende kwenye image nyingine.
Bana pale
Damu hamna circulation ya damu.
Twende kwenye image nyingine ya upande wa kulia.
Mm.
Kwenye image ya upande wa kulia. Huu ni upande wa kulia.
ule ulikuwa upande huu wa kulia.
Sasa wa kulia.
Figo na shinikizo la damu. Kwa hiyo kwa mfano kwenye saratani tumeanzisha chanjo ya kuwakinga wasichana na saratani ya mlango wa kizazi, HPV vaccine. Kwa hiyo ile msichana akipata dozi 2, maana yake atakuwa amekingwa kupata magonjwa ya saratani ya mlango wa kizazi. Na ukiangalia takwimu zetu, Asilimia 34 ya wagonjwa wa saratani ni wagonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia tumeanzisha kampeni mwaka miwili iliyopita ya kuhamasisha pia wananchi kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi mara kwa mara. Tunasema afya yako mtaji wangu, na tumeona mikoa na halmashauri kadhaa wakiwa wanahamasisha wananchi kufanya mazoezi. Na mimi siku hizi hata ukipita barabarani naona watu wengi wanafanya mazoezi asubuhi. Hilo kwa kweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, mwamko wa wananchi kufanya mazoezi ni mkubwa sana. Labda bado tunao changamoto kwenye masuala ya ulaji wa vyakula, kwa pia vyakula haya yenye sukari nyingi, yenye chumvi nyingi, yenye mafuta, lakini tunaendelea. Kwa mfano tunafikiri ndani ya wizara tunatafakari ikiwezekana tutoe pia kama mwongozo, kwa sababu unaweza ukaenda kula chakula kwenye restaurant ukakuta chumvi imewekwa nyingi sana au sukari imewekwa nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa India na wenzetu India wao wameanzisha kampeni kabisa ya kusema kwamba vyakula vinavyouzwa katika mahoteli au katika migahawa chumvi kinatakiwa kuwa asilimia fulani. Kwa hilo ni jambo ambalo tunalitafakari ndani ya wizara wakati tukiendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya ulaji wa vyakula unavyofaa, mboga mboga, kula, kuzingatia vyakula ambavyo havijakobolewa, lakini pia tutaweka kama vile miongozo na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha hata vyakula vile ambavyo wananchi wanauziwa au wanakula tayari vimepikwa, basi vinakuwa vimezingatia masuala hayo ya ulaji mzuri wa vyakula. Na eneo la mwisho ni kuendelea kuhamasisha wananchi kujiepusha na matumizi ya pombe kupita kiasi. Tulikuwa tunaitazama sera ya pombe, tunayo sera bado haijakaa vizuri, lakini tunataka pia kuhakikisha kwamba tunakuja na sera ya kuhakikisha pia tunazuia matumizi makubwa ya pombe kupita kiasi. Na kuna magonjwa haya ya figo pia yanasababishwa na suala la homa, kwa mfano ugonjwa wa homa ya ini. Kwa hiyo pia tunategemea katika mwaka huu, kabla ya mwaka huu 2019 haujaisha, chanjo ya homa ya ini pia kwa ajili ya aina B itakuwa inapatikana kwa wananchi wote, lakini tutaomba wachangie kidogo, haitapatikana bure.